Sio kila maono ukiona unafurahia unasema Mungu nimeona amesema na mimi. Uliza huko behind the scene kuna nini kimefanyika. Mungu ili akupeleke mahali, si anakupeleka mahali akupeleke mahali ili akuonyeshe njia mbaya. Anaanza na wewe na uzuri. Furaha ya kwenda katika nchi ya Kanani haikuja kwa sababu ameona nyota inawaka wala jua na mwezi vikiinama. Unajua, nataka nifundishe kitu ambacho wewe mwenyewe ukibebe uanze kukifanyia kazi, na lile jambo lilete maana na maana sahihi itakayokaa ndani ya moyo wako. Alafu ile nguvu ya kufunguliwa ikiwapo ndani yako, utagundua ya kwamba kuna lita za maji zinaongezeka na kile kifungo chako kinapanda juu. Alafu kile kifungo kitakuwa ni kama boya linalo nini? Elea juu ya nini? Juu ya maji. Kuna mazingira ambayo mwanadamu unaweza ukayapitia ukatafuta namna ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unashangaa namna ya kutoka kwenye lile tatizo, hujui namna ya kutoka. Sawa? Baba yetu wa imani ambaye sisi sote tunasifiwa kwaye ya kwamba baba yetu Ibrahim, ambao kila dini wanasema baba yetu nani? Ibrahim. Sawa? Ni icon, lakini ni icon pia ilipita kwenye nini? Kwenye mateso. Sawa? Haikuwa easy, haikuwa kawaida. Maandiko yanasema alikuja kupata mtoto akiwa na umri, Sara akiwa na umri wa miaka mingapi? 90. Yeye baba akiwa na umri wa miaka mingapi? 100. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini ni kutoka ilinenwa. Mungu alikuwa anamaanisha ya kwamba chochote unachokiona ambacho kimetendeka kina chanzo kilichofanyika. Sawa? Kina chanzo. Sasa shida ni, nadhani ni kuanza kushughulikia chanzo. Unakipigaje? Wakigundua hivi vita hawaviwezi, hawajibu mashambulizi. Wanatoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Jamani, tunaomba kutokana na aina ya vita inayoendelea tunatafuta suluhu na hao watu. Sawa? Wakati wanatafuta suluhu, akatokea mtu ana silaha zaidi yake ya yule adui aliyompiga. Anamwambia, ninaomba uni back up nyuma yangu nimtandike huyu fedhuli. Wakati vita vinaendelea, jamaa akiona mashambulizi ni makali, na yeye anaangalia ni aina gani ya silaha iliyofanyika hapa, anagundua jamaa amenishinda. Jamaa hatafuti mbinu, anatafuta washirika wake wanaomsaidia vita. Bwana apewe sifa. Sikiliza, wakiona vita yako imekuwa ngumu, hawakuwezi, wanatafuta ni nani wanaokusaidia vita. Wakipigana vile vita, wanapotafuta washirika wako, wanakuta madhabahu ya hatua za wingu duniani ndiyo imesimama na wewe, inapigana vita, inapigana vita na maadui. Wanasema ile madhabahu tuifanyeje? Wanaangalia ile madhabahu ni nani amesimama juu yake, wanaona ni mtumishi wa Mungu Daniel, si ndio? Anapigana vita. Alipata ufunuo vipi wa kupigana hivi vita? Anasema aliwafundisha watu wake kusema na mapambazuko yao, mapambazuko ya mbingu, kusema na maadui wasipigane na mapambazuko yao, ili maadui wakimbie mbele ya hatua za wingu. Lazima kuna kitu hao watu wameambiwa. Unasikia? Je, umesemesha au umeamuru mapambazuko yako? Umeamuru asubuhi yako tangu siku zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake ya kwamba Bwana, nimeamka, nataka riziki yangu, nataka faida yangu, nataka amani yangu, nataka kila kitu changu. Umeyajulisha. Maana yake kujulisha ni kama umeambia Bwana, nina haki zangu za kimsingi, nimejulisha, nimewajulisha. Kuna mambo ya rohoni mengine yanafunguliwa kwa sababu mambo mengine ya mtu yako vizuri, si ndio? Bwana apewe sifa.
Lakini tukiwafundisha watu wetu tukaambia jamani, kaeni vizuri na Mungu, wakielewa watapata maarifa mazuri na hawa watu watafunguliwa. Hivi umeelewa hicho kitu ninachokisema? Watatoka. Kama Yusufu anaenda kwenye nchi ya watu, yeye kama mtumwa ananunua watu, ananunua nchi, ananunua kila kitu, anamkabidhisha mfalme. Yule mtu alikuwa ni mtumwa ama alikuwa ni mtu huru?